Bwana, niko na mtumishi mmoja wa watumishi ambao wanainspire sana vijana kufanya kazi nzuri by the way, kupitia Huru Online Media. Ikabidi tufikie hapa tupigane story mtumishi na tuone kila ambacho mtumishi ana ushauri kwa vijana. Mtumishi, mambo vipi?
Fresh kabisa, habari ya uzima?
Kwema?
Kwema kabisa.
Hatujaonana muda mrefu kidogo.
Yaani kweli majukumu tunautafuta uso wa Mungu, si unajua tena.
Okay.
Yes.
Nataka nifahamu ile inspiration ambayo unayo kwa vijana sasa hivi ni ipi na kipi ambacho unataka kuzungumza na vijana?
Kitu ambacho naweza nikasema kikubwa cha kwanza kabisa ni maisha ni vile wewe ambavyo unataka yawe. So maisha ni kuchagua, lakini kitu ambacho ninakitamani sana na nilikuwa nikimwambia Mungu kwa siku nyingi, wakati ufike, natamani vijana wengi waijue kweli ya Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, maisha ni simple sana. Maisha ni simple sana. Changamoto ni kwamba watu waga wana complicate, especially vijana wana maisha yale ya kutamani kwamba unamuona let's say labda Swaiba ana gari, ana nyumba kubwa, lakini wao wanachoshindwa kujiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya Swaiba amiliki gari, au lile gari amelipata kwa sababu zipi? Nyumba anayoishi ni kitu gani ambacho kipo nyuma yake ambacho kinasababisha let's say labda amiliki nyumba kama ile. Sasa kinachowapelekea vijana wengi na watu wengi ni zile tamaa. Sasa kuna mafanikio ya aina mbili. Japokuwa mafanikio ni mafanikio tu. Ukimwona mtu ana mafanikio ni ana mafanikio. Haijalishi mafanikio yale ameyapata kwa namna gani. Lakini utajuaje kama mafanikio ambayo ameyapata mtu ni mafanikio ambayo labda yanatokana na Mungu? Ngoja nikwambie, mafanikio ambayo yanatokana na Mungu ni mafanikio ambayo yanakuwa endelevu. Lakini mafanikio ambayo yanatokana na njia nyingine ni mafanikio ambayo yanakuwaga ni ya muda mfupi sana. Alafu mafanikio ambayo yanatokana na hizo njia nyingine labda za kishirikina, za wizi, yanakuwa ni mafanikio ya mtu binafsi, yeye tu ambaye ametafuta mafanikio hayo. Lakini mafanikio ambayo yanatokana na Mungu ni mafanikio ambayo yanakuwa endelevu, nikiwa na maana kizazi mpaka kizazi. Mungu amenipa nyumba, Mungu amenipa gari, nikiondoka mimi watoto wangu wataendelea kuishi maisha mazuri, wataendelea kumiliki vile vitu ambavyo mimi nilikuwa na vimiliki kwa wakati huo. Lakini ukutana na mtu ambaye ana mafanikio yanayotokana let's say labda kuna watu wanatafuta ushirikina kwa mafanikio kwa njia za ushirikina. Hao watu sasa unakuta ni mtu ameingia agano yeye kama yeye, hajaingia agano yeye na familia yake. Kwa hiyo mafanikio yanakuwa ni ya kwake. Maana yake ni kwamba akiondoka na mafanikio yanakuwa amefanyaje? Yameondoka. Yakibaki, kinachoendelea pale ni shida katika familia. Unakuta sasa watu wanakufa na nini na nini. Kwa hiyo ninatamani vijana wengi sana watengeneze na Mungu. Watengeneze. Maandiko yanasema wazi kabisa. Unajua changamoto ni kwamba changamoto inakuwa ni kwamba watu wana maisha ya kutamani. Maandiko yanasema hivi, ijueni kweli nao kweli itafanyaje? Itaweka huru. Alafu kuna mstari mwingine anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na ni vitu ambavyo ni visentensi vidogo au ni vimaandiko vidogo, lakini vina maana kubwa sana. Unajua, unaweza ukajiona umewini, unaweza ukajiona wewe ni mkamilifu sana, unaweza ukajiona wewe unatembea katika njia za Mungu sana na vitu vinaenda vizuri, lakini kuna mahala tu ambapo adui amefanyeje? Amekuini. Kwa inahitajika akili ya ziada sana, inahitajika utulivu wa hali ya juu sana ili kusudi upate direction za Mungu. So kitu ambacho ninatamani mimi ni vijana watengeneze na Mungu katika kiwango kikubwa sana. Ni kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu muda mrefu sana. Nimekuwa nikifanya kazi sehemu tofauti tofauti, na watumishi wa Mungu tofauti tofauti, na nilikuwa natamani sana kufanya kitu kwa ajili ya vijana wenzangu. Kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya ni ile kukusanya vijana mahala pamoja, tukafundishana vitu vingi vya mwilini na rohoni pia. Maandiko yanasema hivi, itunzeni miili yenu kwa sababu miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna haja sana ya kuutunza mwili kwa sababu ndani ya huu mwili Yupo Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Roho Mtakatifu, biblically ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaishi ndani ya mtu. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukafanya kuutunza mwili wako, kuhudumia mwili wako, kula vizuri. Sasa unakulaje, unahudumia mwili wako? Ni lazima utengeneze na Mungu vizuri. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari 31 kwamba msisumbukie mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, kwa maana mambo yote hayo mataifa huyasumbukia, bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na vitu vyote mtafanyeje? Mtazidishiwa. So maisha yote yapo mule, maisha yote yapo mule. Kikubwa tu ni kutengeneza bondi na Mungu. Na watu, nikwambie kitu kimoja, watu hawajamjua Mungu vizuri.
Yeah.
Watu hawajamjua Mungu vizuri kabisa kabisa kabisa. Na kumjua Mungu vizuri inahitaji neema, na Mungu akubali wewe umfahamu, ndipo wewe pale utafanyeje? Mambo yataenda vizuri. Ndio maana watu wanakuwa wanashangaa kitu kimoja. Kuna vitu watu huwaga wanahisi, kuna ile judgment by appearance kwamba mtu akikuona anaanza hawezi kuwa mtu wa Mungu.
Mtu akikuona
Wamezoea kwamba watu wa Mungu ni watu ambao
suti kali.
ni bora suti kali. Unaweza ukavaa suti yako kali imekukaa vizuri, still bado mtu akawa na judgment ya ajabu. Wamezoea watu wana ule ulokole kwamba akipita ana kiatu fulani kimechongoka kimeenda hadi kule, suruali kubwa sana, yani suruali akipita hivi upepo unafanyeje? Watu ndo wamezoea vitu, lakini Mungu aangalie vitu hivyo.
Yeah.
Listen, akati Mungu amemuumba Adamu na Eva kule kwenye bustani ya Edeni, baada ya Adamu na Eva kufanya zile dhambi, Mungu alipoteza kila kitu.
Yes.
Kila kitu kilipotea. Kwa hiyo akaona ili aweze kurudisha vile vitu vyote ambavyo vilipotea, akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Sawa? Alimtoa kama sadaka. The moment amemleta Yesu, ndipo vitu vyote vikafanyeje? Vikarudi. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe. Yesu alipokuwa pale msalabani, kuna hali ya ubinadamu ilimuingia.
Yeah.
Akajikuta tu pamoja na kujua kwamba atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Alilia akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kifanyeje? Kiniepuke. But still Baba hakuzungumza kitu. So kale pia ni kaufunuo. Sasa watu wanakuwa wana complicate mambo. So unaweza ukawa unapitia changamoto. Ngoja nikwambie, Mungu anapotaka kukupa kitu ni tofauti na mwanadamu. Njia za Mungu lazima kwanza akupitishe kwenye moto, lazima akupitishe kwenye changamoto. The moment amekupitisha kwenye changamoto, sasa ukiwa katika ile changamoto, ukiwa katika ile changamoto, ukiwa katika ile changamoto, ukiweza kustahimili ile changamoto na kusimama na Mungu wako, ndipo pale Mungu anapokubariki. Angalia, tunajifunza kwa hawa Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme alipojitengenezea sanamu yake akitaka watu waiabudu, maandiko anasema sanamu ile ilikuwa ni sanamu ya dhahabu. Sanamu ya dhahabu, haikuwa sanamu tu, ilikuwa ni sanamu ya dhahabu. Kwa nini anasema ilikuwa ni sanamu ya dhahabu? Kuna watu leo hii, sawa, kuna watu leo hii wanaweza wakaona fulani ana kitu fulani, kitu ambacho ni cha ghali sana. Let's say labda mtu ana gari kali sana. Sasa kuna watu wanapotea, wanaangamia kwa kutamani mafanikio ya watu, kwamba fulani ana gari zuri, fulani ana nyumba nzuri. Sasa anatamani na yeye kuja kuwa na gari zuri, anatamani kuwa na yeye kuishi katika nyumba nzuri. Sasa ajui ile nyumba nzuri au lile gari ambalo anamiliki mtu nzuri amelipata katika njia gani. Sasa unajikuta automatically pale umefanyaje? Umedumbukia. Tunajifunza kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu alionekana kwao kwa sababu walisimama na Mungu wao. Pamoja na mfalme kutengeneza sanamu ile ya dhahabu, alitengeneza sanamu ya dhahabu na watu kweli wakawa wanafanyaje? Wanaisujudu ile sanamu. Lakini wale watu wakina Shadrach walikataa kuabudu. Mfalme anakuja anawauliza kwa nini hamtaki kufanya? Wakasema sisi tunabaki na nani? Na Mungu wetu. At that time wakina Shadrach wanamjibu kwamba tutabaki na Mungu wetu, sio kwamba Mungu hakwepo. Alikuwa anaangalia ukomavu wale watu.
Mpaka mfalme anaamua wale watu kuwadumbukiza kwenye nini? Kwenye tanuri la moto. Na moto ambao ulikuwa ni mkali sana. Still bado Mungu anaangalia ukomavu wao. Mpaka wanadumbukia kwenye moto, ndipo pale Mungu anajitukuza. Anaona sasa hawa kweli ni makamanda. Hawa watu wanaweza kufanyaje kunitetea? Hawa watu wanaweza kusimama na mimi. Ndipo Mungu pale anapoinua mtu mwingine wa nne, anajitukuza.
Yeah.
Mfalme anasema na hapatikane wapi Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. So inahitaji ukomavu sana. Kitu ambacho nataka niwaambie vijana, changamoto ambazo unazipitia, changamoto nyingine sio za kukemea kemea pepo. So unatakiwa uangalie unapitia changamoto ukiwa katika situation gani. Unapitia changamoto umestiki na Mungu. Unapopitia changamoto alafu uko na Mungu, basi tambua kabisa Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa na mkubwa. Lakini unapitia changamoto alafu una mambo ya ajabu ajabu na maspiriti ya uzinzi na nini, una complicate, unafanyeje? Mungu anaona na Mungu anajua. So nataka na nilimwambia Mungu, Mungu amenipa sehemu, ninayo huduma yangu inaitwa Major Miracle Arena Ministry, ninafanyia pale Kinyerezi Mwisho, ukumbi wa Babylon, na kwa kila Alhamis na kuwepo pale. So natamani kukutana na vijana wengi sana, tufundishane vitu vingi sana, vitu vingi sana. Tuelekezane ni namna gani ambavyo unaweza. Watu hawajui kuomba, kuna namna ya kuomba, kuna namna ya kucommand angels to.
Before jamaa hujafika huko, mimi nataka katisha kidogo hapo. Madam Wema ushapata nafasi ya kumwalika kwenye ibada ukapata kumwombea kidogo?
Kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina wakati wake. Unajua hamna kitu kizuri na vitu ambavyo nilikuwa nikimuomba Mungu anisaidie kila siku inapoitwa leo. Usije kusahau hata siku moja mahala ambapo umetoka. Yaani usisahau hata siku moja mahala ambapo umefanyaje? Umetoka. So kila kitu kina wakati wake. Wakati wa Mungu ukifika, this time bado wakati ukifika wewe ukajikuta tu automatically, hata usipomtafuta yeye akaja akakutafuta. Kwa hiyo ni swala tu la wakati, na wakati ndio kitu ambacho tunakiangalia zaidi, na si wakati tu bali ni wakati wa Mungu ukifika.
Sawa. Swali langu la pili hapo la kumalizia malizia. Wakati mzee ana before hajafariki alikuwa anakusisitiza sana kuhusu binadamu. Nataka tushare kidogo neno kidogo hapo ambayo alikuwa anakuambia, maybe wewe umejifunza kitu gani?
Kitu ambacho nimejifunza mimi kwa baba yangu ni kitu kimoja. Ni vitu vingi sana alikuwa anakaa na mimi ananiambia, ananifundisha. Mambo mawili. Jambo la kwanza alikuwa ananiambia binadamu si watu wazuri.
Okay. Hilo hilo sasa. Mimi hilo hilo nataka hilo. Umejifunza kitu gani hapo kwa binadamu?
Of course binadamu si watu wazuri. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza. So katika maisha lazima uangalie wewe una kitu gani unataka na kitu gani ambacho kipo ndani yako. Kesho unataka kuwa nani? Simamia misingi yako na Mungu wako. Do not trust anyone.
Oh yeah.
Hicho ndo kitu cha pekee ambacho nimejifunza. Kwa mimi pia hata kumwamini mtu ni ngumu sana. Jambo la kwanza. Jambo la pili alikuwa ananifundisha kwa habari ya mahusiano. Kwamba tumekuwa tukibugi kwamba wewe unajipenda, si ndio? Alafu unaenda kutaka labda kuwa na mwanamke naye ambaye anajipenda sana, anashindwa kuweka vizuri kwamba anajipenda. Kujipenda lazima ujipende, lakini kuna
Penda kupitiliza au kwenda na fashion.
wale kwenda na fashion nini? Ni lazima uende, lazima uwe ni mtu ambaye unaenda na wakati.
Oh yeah.
Unapozungumzia wakati ndio unazungumzia hiyo fashion kwamba wakati sasa hivi vimetoka vitu hivi na hivi, kwa hiyo ni swala la kawaida. Lakini kuna ile mtu, kuna ni kale ka ulimbukeni. Ulimbukeni unajua upo kwamba yani unakuwa na binti anatamani maisha kwenye video. Unaelewa?
Kwenye video.
Anatamani maisha kwenye video, anaona akina nani akina nani anatamani. Kwa alikuwa ananiambia nataka uniletee mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu na ni mchapakazi. Atakupenda wewe, atajua ni kitu gani ambacho kipo ndani yako, mtengeneze maisha hivyo. Sitaki uniletee mwanamke ambaye mapepe mapepe nini.
Sawa.
Cha mwisho ambacho maybe watu wanaweza kukupata kule Instagram wakitaka huduma yako mpaka kufika hapa ambapo nyumba ya Mungu ilipo ambapo unaswalisha Alhamisi.
Kitu ambacho naweza nikaambia kikubwa before hiyo mitandao ya kijamii na nini vitu kama hivyo, unahitaji mtu sahihi ambaye anaweza akakumenta. Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna Mungu na kuna miungu. So mahala ambapo unaabudu, mahala ambapo wewe unatafuta uso wa Mungu, lazima ujihakikishie moyoni mwako na Mungu aseme na wewe kwamba mahala ambapo pale ni mahala, upo mahala ambapo ni sahihi. Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu ambaye hasimami na Mungu, anasimama na miungu, I mean. So ukiwa pale kwake huwezi kupata mafundisho ya kimungu, utazidi kutembea katika misingi ya kishetani na mibovu. So mimi mfano mimi na huduma yangu, lakini mimi pia ninaye mtu ambaye ananimenta. Ninaye mama yangu ni prophet, anaitwa Prophetess Triza, mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Mimi ninafanya ibada kila Alhamisi, lakini kila Jumapili, Jumanne, mfano kama leo nikitoka hapa jioni lazima niende kanisani kwa mama yangu, naenda pale ninajifunza. So ni mtu ambaye mbingu zimemkubali na Mungu amemkubali na mimi nimemkubali. Mahala pale kuna uwepo mkubwa sana wa Mungu, so lazima uangalie. So utakuja kwangu, tunaishi kwa kutegemeana, tutafundishana, tutaomba pamoja. Mimi pia ninaye mentor wangu, so lazima uangalie. Unajua tatizo linaweza likawa ni wewe mwenyewe, asiwe mtu mwingine yote. So lazima ujichunguze wewe mwenyewe. Usifanye vitu kwa miemko miemko tu, unajidanganya wewe, unamdanganya Mungu, na unaweza ukawa hata ni muombaji unalia, alafu Mungu asijibu maombi yako. Kama aliweza kwa mwanae alipokuwa msalabani analia, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hichi kifanyeje, kiniepuke, akanyamaza. Kwa kwako wewe pia inawezekana. Watu hawajamuelewa Mungu. So lazima utengeneze bondi yako na Mungu vizuri, lazima uwe na mahara sahihi ambapo unajua hapa ndipo kwenye mafanikio ya kweli na Mungu wangu yupo hapa. So mimi napatikana Instagram natumia Wiseman Eagle, napatikana Facebook Wiseman Eagle, napatikana pia Tabata Kinyerezi, pale ukumbi wa Babylon kila siku ya Alhamisi saa 9 mpaka saa 12 jioni, lakini pia kila Ijumaa kuanzia saa 9 na kuendelea huwa nipo live, nisipokuwa Instagram na kwa Facebook ninakuwa nikiomba na watu tofauti tofauti tukishauriana na vitu kama hivyo. Ninatamani sana vijana waje kwa Mungu, vijana wawe na mafanikio ambayo ni endelevu, endelevu sana.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho natamani kikubwa sana.